Haya sasa, kataa na hii walikataa ya Jason Derulo kwenye remix ya Koma Sava. Sasa kama kiungo mshambuliaji wa entertainment, yani kwa mara nyingine tena French Montana kwenye bonge moja la maandalizi ya ngoma mpya ambayo tunaitegemea kutoka kwa msanii wetu anayetuwakilisha vyema kabisa, Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz, Chibudi Chibude, toto la Kimanyema, sema namuita nani? Simba. E bwana, ni ishu ambayo tunaitegemea kuweza kuona kwa mwakilishi wa muziki hapa Tanzania na barani Afrika, Diamond akiwa na maandalizi ya hivi sasa na wakionekana kuwa na ukaribu mkubwa kati ya French Montana na familia ya Wasafi. Tena Sallam SK ndo ambaye anapika mchezo huu, na kama kawaida Sallam SK amekuwa ni injinia mkubwa sana kwa wasanii wa Marekani na wasanii ambao ni tofauti na brand ya Diamond. Yani Sallam SK amekuwa akiweka mambo sawa, yani kama ni mchezaji basi tunasema kwamba huyu ni kiungo mkabaji, yani kiungo mkatashombo kama ndimu, yani kama limao ambalo unaweza kuona kabisa kwamba linakata shombo, basi ndo Sallam SK. Yani amekuwa akifanya mambo makubwa sana ambayo leo hii tunaona kwamba Diamond ni international artist, lakini tusisahau nyuma yake kuna watu. Tumekuwa tukimsifia Diamond, lakini lazima tukubaliane na uhalisia. Nyuma ya Diamond kuna S2kizzy, nyuma ya Diamond pia kuna ma videographer, nyuma ya Diamond pia kuna ma director, nyuma ya Diamond pia kuna ma managers ambao huwa wamekuwa wakiandaa michezo hiyo na kuhakikisha kabisa kwamba Diamond anafanya kolabo ambazo ziko international na kuweza kufika katika mziki anaotaka. Kwa hiyo tunamsifia Diamond kwamba ni moja kati ya watu ambao wanatuwakilisha vyema, ila tusisahau kuweza kuwapa pia maua yao kabla hawajafa, wakina Sallam SK, lakini pia maproducer wote wakina Laizer, S2kizzy na watu wote ambao pia wamekuwa wakikamilisha crew ya kaka yetu Diamond Platnumz. Na kwa hii kolabo kila moja anaisubiria kuweza kuona nini ambacho Diamond anaweza akafanya, na kama kawaida yake hajawahi kukubali unyonge kwenye collaboration. Nasemaje? Narudia tena, mimi kama kiungo mshambuliaji wa entertainment, yani namba 10 ya entertainment, nikiwa nawakilisha vyema kabisa, tunaamini kwamba Diamond all the way from Kigoma anatuwakilisha vyema. Makopa kopa kama kawaida, tukutane kwenye upande wa comment. Wewe una lipi la kusema hapo?